Dr. Yona Gandye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo ikiwemo tiba ambayo inahusisha mfumo wa umeme wa moyo. Kwa siku mbili, yani jana na leo, tumekuwa na camp. Hii imekuwa ni camp mahususi kwa ajili ya kutoa tiba kwa wagonjwa ambao wamekuja wakiwa na matatizo ambayo yanahusiana na hitilafu ya mfumo wa umeme wa moyo. Katika hali ya kawaida moyo unafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Una uwezo wa kujisisimua. Sasa ule uwezo wa kujisisimua tunaita ni electrical activity, na ndio asili ya neno mfumo wa umeme wa moyo. Utendaji kazi kupitia mfumo wa umeme una utaratibu wake ambao tunasema uzalishaji wa umeme huu unafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana kiasi kwamba kwa dakika moja moyo una uwezo wa kuzalisha mapigo kuanzia 60 hadi 100. Hayo mapigo ni ya kawaida. Sasa kunavyokuwa na tatizo lolote, iwe la kuzaliwa au la kupata kutokana na athari yote ya ugonjwa, inapelekea mfumo huu wa moyo kubadili yale mapigo yake. Yanaweza yakawa chini ya 60, tunasema kwamba mapigo yako chini ya kiwango cha kawaida, bradycardia, na yakizidi mapigo ile ninasema kwamba ukidunda zaidi ya mapigo 100 kwa dakika, tunasema kwamba mfumo wa umeme wa moyo unaufanya moyo uende kwa kasi sana. Sasa visababishi tunaweza kuvigawanya katika makundi makuu mawili. Sababu ya kwanza ni kwamba muhusika anazaliwa na tatizo la mfumo wa umeme. Wakati anazaliwa kunaweza kuwa na sababu mbili. Sababu ya kwanza, anaweza kawa amerithi kwa wazazi ambao wanaweza kawa hawakuwa na dalili yote. Na sababu ya pili, anaweza kawa na hitilafu katika mfumo wa umeme ambao tunasema sio wa kurithi kwa mtu mwingine, lakini yeye tu peke yake. Sababu ya pili inatokana na kwamba mhusika anakuwa na magonjwa, mfano shinikizo la juu la damu kwa maana hypertension, moyo kutanuka, dilated cardiomyopathy, na pia kuwa na misuli mikubwa sana, kitaalamu tunasema hypertrophic cardiomyopathy. Hizo ni moja ya sababu ambazo tunasema kwamba zinaweza kusababisha mvurugiko wa uzalishaji wa umeme wa moyo. Sasa athari gani zinaweza kutokea? Athari ambazo zinaweza kutokea na wakati kuna hitilafu ya mfumo wa umeme ziko nyingi. Baadhi yao wanaweza siwe na dalili yoyote. Sasa hawa wataishi bila shida yoyote, lakini dalili zingine ni pamoja na kwamba unaweza ukakuta kwamba muhusika ni mzima tu, lakini katokea siku kasikia amefariki. Mfano mzuri, tumesikia baadhi ya wachezaji wakiwa wanaanguka uwanjani, ni kwa sababu unakuta kwamba wao walikuwa hawana tatizo lolote, lakini kulivyotokea tu hitilafu mara moja, labda kule kucheza mpira kukasababisha ule mwendo wa moyo ukaongezeka sana, kufanya moyo kutokuwa na uwezo wa kusukuma damu vizuri, ikapelekea kwamba mwili kukosa nguvu na muhusika kuweza kufariki ghafla. Dalili ya pili, wengine wanalalamika kwamba nasikia moyo unaenda kwa haraka sana. Dalili zingine ni pamoja na kuchoka, wengine wanapoteza fahamu afu baadaye wanazinduka. Dalili ya tatu ni mgonjwa anakuja kwamba anakuwa hana uwezo, anakuwa na dalili za moyo kushindwa kufanya kazi, mfano pumzi kubana, anashindwa kulala vizuri usiku, miguu inavimba. Ukishaangalia mgonjwa namna hiyo unakuta kwamba moyo wake ulishatanuka, umefikia mahala umeshindwa kufanya kazi. Sasa kutokana na kambi hii mahususi tuliweza kuandaa wagonjwa 6 ambao tumeweza kuwahudumia kwa kuweza kudhibiti matatizo yao ya moyo kushindwa kufanya kazi kutokana na hitilafu ambayo iko kwenye mfumo wa umeme. Sio mara ya kwanza, hii ni mwendelezo tu wa huduma ambayo imekuwa ikitolewa. Wito wetu ni kwa Watanzania kwamba wazidi kuitegemea serikali yao kwa sababu inazidi kuongeza uwezo wa madaktari na uwezo wa vifaa vitendea kazi namna hii. Sasa na sisi tunawaalika waweze kutumia huduma hii, na tutoe wito pia kwamba kwa sababu matatizo mengine ya moyo yanakuja, dalili yake inaonekana wakati mtu ameshafariki, basi ni vizuri sana kufanya check up Bila kuzingatia kwamba mimi nina tatizo. Naweza kukaa huko mzima lakini na tatizo. Hivyo tunawaalika wote waweze kufanya tathmini wakiwa wazima.